Nawekaga muda wangu kwa ajili ya kuicheki mechi kwa utuo, kwa sababu ni mechi chache za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zinaweza zikatoa ubora wa namna hii, ushindani, tuseme ushindani wa namna hii, simulia vizuri, kwa sababu Singida ukiacha makando kando yao na mambo mengi ni miongoni mwa timu chache ambazo zinasajili wachezaji wengi wazuri, wachezaji bora ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuichallenge klabu yoyote ile wanaokutana nayo kwenye ligi yetu. Simula vizuri. Ndio maana mimi huwa nasikitika sana nikiona sometimes wanakuwa serious, sometimes wanakuwa hawapo serious. Kwa mfano kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, performance walioionyesha leo dhidi ya Simba Sports Club ndio aina ya performance ambayo walikuwa wanaionyesha kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, na kama wangekuwa wanaonyesha performance hii kwenye mechi nyingi zaidi za Ligi Kuu Tanzania Bara, pengine sasa hivi tungekuwa tunawazungumza kwenye engo nyingine kabisa tofauti. So sijui malengo yao ni yapi, wanataka nini, lakini mara nyingi naonaga malengo yao ni kuishia top 4, kama sio top 4 basi ni kuhakikisha wanatoa game nzuri sana kwa Simba Sports Club. Yaani mara nyingi mimi nafikiri ipo hivyo, sijui bila vizuri. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio sahihi, lakini kwa mchezo leo ulivyokuwa, mchezo ulikuwa tuseme umegawanyika vipindi. Umeona eh? Kuanzia kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo kabisa Simba walianza kuwa kasi sana. Wakapata goli ambalo kiuhalisia ulikuwa ni uzembe wa backline ya Singida Black Stars baada ya kupigwa krosi akaicheza, nakumbuka Metacha Mnata, ikapigwa kichwa, Anicet Oura kirahisi akagusa mpira ukazama ndani. Yale alikuwa ni makosa ya backline, lakini kadiri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda nilikuwa naona Singida waki gain momentum. Leo nilipenda chemistry kati ya Abdul Malik na mwenzake Abdul Malik pamoja na amecheza na Nandi na Kennedy Juma wamecheza vizuri sana leo hii, walimnyima yani nafasi ya kupumua Enos Loemba ambaye alicheza kama false number 9. As a false number 9 bado alikuwa hatoi ubora mkubwa sana Enos Loemba na kuuliza maswali magumu kiukweli Abdul Malik Zakaria pamoja na Kennedy Juma ambaye kiuhalisia kwangu mimi nafikiri kwa kiasi kikubwa mwalimu alichelewa kufanya sabu ambayo inaweza ikawa productive zaidi kwenye eneo la ushambuliaji.